Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Sports Package, karibu sana na tunazidi kukuletea update mbalimbali za kimichezo na ambazo zinahusu vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Na sasa tuangaze kunako taarifa ambayo inazidi kusambaa kweli kweli kimuhusu winga hatari raia wa Kongo na klabu ya AS Vita. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu ambaye klabu ya Simba imeshamaliza makubaliano kati yake na winga Elie Mpanzu na inasubiri mrejesho wa mauzo kutokea AJ Vancouver ambao ni wamiliki halali wa mchezaji huyo ili kumnunua winga huyo kuelekea msimu mpya. AJ wamemueleza Elie Mpanzu asisaini haraka Simba iliyokamilisha dili lao na AS Vita kumpeleka katika klabu ya KRC Gent na AS Vita wanashirikiana ili kupata pesa kupitia mwaliko huo. AJ Vancouver wamevutiwa na mwaliko wa KRC Gent kwa mteja wao Elie Mpanzu licha ofa ya Simba kuwa nzuri sana tena bila majaribio kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Lakini pia Simba itakamilisha uhamisho wa winga huyo kutokea AS Vita ndani ya wiki hii. Kwa hiyo wiki hii mambo yakienda saba, sisi klabu ya Simba itakamilisha usajili wa winga huyo Elie Mpanzu, na mkataba wa AS Vita na Elie Mpanzu umetamatika hivi karibuni. Simba ipo katika hatua za mwisho za mazungumzo na AJ Vangu ambao wanamiliki mchezaji huyo Elie Mpanzu. Na Mwamba kagoma kwenda pre-season. Kwa taarifa ambazo zipo, kagoma kwenda pre-season na klabu yake AS Vita akishinikiza kuuzwa kwa sasa, anafanya mazoezi yake binafsi tu. Kwa hiyo mambo yamekaa hivyo kumuhusu Elie Mpanzu ambaye kagoma kusafiri na timu kwenda pre-season, akishinikiza kuuzwa kwa sasa na anafanya mazoezi yake binafsi, akishinikiza kuondoka kwa msimu huu, na klabu ya Simba wanapushi kweli kweli ili kuhakikisha anapata huduma ya nyota huyo.